Mkazi wa mkoa wa Dodoma anayeishi Arusha kwa sasa ameomba Watanzania kumchangia kiasi cha fedha ili aweze kukidhi haja ya maisha. Ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na NyasaDigitaltv na kusema kuwa mwanae huyo ana changamoto za kiafya huku baba mzazi amefukuza mtoto wake wa pili na kumrejesha nyumbani anakoishi binti huyo.
Yaani tukutofautiana mimi na yeye ni kwamba yeye hakutaka mtoto wake aonyeshwe kwenye vyombo vya kijamii. Hakutaka kabisa, yeye alitaka mtoto wake akae kama alivyo, asijulikane sehemu aina yoyote. Kwa kweli bado changamoto ninayo. Changamoto bado ninayo sana.
Naye mjumbe wa serikali ya mtaa huo akaelezea ni kwa jinsi gani binti huyo anakutana na changamoto za maisha.
Mimi kama mimi mwenye nyumba na mjumbe wa serikali za mtaa nimefanya kumsaidia ya kutosha. Hiyo Rehema ana shida sana. Hakuna mtu ambaye labda anapenda shida ya mtoto wa Rehema anavyoishi, anavyoteseka.
Nao baadhi ya majirani wakaelezea ni kwa kiasi gani Bi Rehema Edward anakutana na changamoto za maisha kila siku.
Kwa Mtanzania mwenzangu, Rehema anapitia. Na mnaweza mkaona labda Rehema yuko vizuri. Rehema hana chochote hapa ndani. Kila mnachokiona hapa ndani Rehema yeye amesaidiwa tu na majirani na marafiki, na mtu baki anayekuja tu amewiwa na Mwenyezi Mungu akabisha hodi kama mgeni, akaona Rehema hana shuka, Rehema hana pazia, Rehema hana chombo au hana brenda kumsagia mtoto matunda.
Ripoti kutoka katika eneo hili la Ngusero, kata ya Osunyai Jeyara, mimi ni Elia Kimaro wa NyasaDigitaltv.